Tulikuwa tukimtetea Bob Chacha Wangwe kwenye rufaa yake mbele ya Mheshimiwa Jaji Kulita ambayo ilikuwa ni rufaa namba 370 ya mwaka 2018. Rufaa hiyo iliyotokana na maamuzi ya mahakama ya Kisutu ambayo ilimkuta na hatia ya kusambaza maneno ya mitandaoni kwa njia ya Facebook akitoa maoni yake. Kwa hiyo mahakama leo ilikuwa ikisikiza rufaa na kuona kwamba je, ni kweli alitiwa hatiani kihalali au ndivyo sivyo. Lakini kimsingi mahakama baada ya kupitia hoja zetu, sababu zetu zilikuwa ni tatu, kwamba shtaka lake alikuthibitisha pasi na shaka, kulikuwa kuna shaka nyingi, lakini pia maelezo yetu yalikuwa ni kwamba uamuzi ule wa kumtia hatiani ulitokana na sio uzito wa waendesha mashtaka bali upungufu wa utetezi wake. Lakini pia hoja yetu ya mwisho ilikuwa ni kwamba katika vitu ambavyo vinataka vithibitishe ili mtu aonekane amekiuka au amekiuka kifungu cha 16 cha sheria ya makosa mitandaoni havikuthibitishwa vyote. Kwa hiyo Mahakama Kuu leo imethibitisha kwamba ili mtu aweze kuonekana ametiwa hatiani kwa mujibu wa kifungu namba 16 cha sheria ya makosa mitandao, kwanza kabisa lazima yeye mwenyewe awe ametoa hiyo taarifa mitandaoni, lakini cha pili lazima hiyo taarifa ambayo imetolewa mitandaoni iwe sio ya kweli, iwe ni ya uongo. Kwa hiyo lazima ithibitishwe hilo. Na ya tatu, lazima iwe imelenga kuleta taharuki au kutoa taarifa ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo lazima awe na nia hiyo. Kwa hiyo mahakama imethibitisha hizo ndio vigezo vya kuweza kumtia mtu hatiani chini ya kifungu namba 16 cha sheria ya makosa mitandao. Lakini pia ameenda mbali zaidi mahakama kwa kusema kwamba baadhi ya mashahidi muhimu ambao wametajwa kwenye shauri hili hawajaitwa mahakamani, ikiwemo watu wa TCRA ambao wanasema walipata taarifa kwenye mitandao hizo au namba za simu, ushahidi wa kuleta usajili wa namba za simu, lakini pia ushahidi mwingine wa kuletwa kama vile ushahidi wa mtu ambaye anasema kwamba yeye alidanganywa na hiyo taarifa au yeye anaiona ya uongo, ukweli ni upi? Kwa hiyo mashahidi kama hao hawakuletwa mahakamani, hivyo mahakama ikamuona kwamba alitiwa hatiani kimakosa na hivyo akaachiwa huru na adhabu yake ikatenguliwa na Mahakama Kuu. Kimsingi hamna gharama ambazo mahakama imetoa kwa sababu mashauri ya makosa ya jinai huwa yanaendeshwa kwa fedha, watu huwa walipii, kwa hiyo inakuwa ni bure. Lakini mahakama ilichoamua ni kwamba adhabu aliyopewa imefutwa. Sasa utaratibu wa kufuatilia ni utaratibu mwingine wa kimadai au utaratibu wa kurudishiwa pesa zako ni utaratibu mwingine, lakini kimsingi ile adhabu ambayo alipewa imefanya nini? Imefutwa.
Nashukuru sana wakili wangu JEBRAH Kambole kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nashukuru sana THRDC kwa kuwa na mimi wakati huu na kunisaidia. Nashukuru familia yangu pia kwa sababu haikuwa rahisi kwa wakati na waomba nipate baraka zao katika kukata rufaa, lakini niliweza kuwashawishi na wakanielewa kwamba nikate rufaa. Lakini mwisho kabisa nashukuru mahakama kwa kutenda haki, kwa sababu huu uamuzi naamini utasaidia wengi, hasa katika mahakama za chini. Hii precedent iliyowekwa ya namna ya kufikia uamuzi kwa mahakama utasaidia wengi ambao sasa hivi wanashtakiwa na wanahukumiwa kimakosa. Mimi sikutaka kuhukumiwa kimakosa, na ndio maana nilikataa, nikaamua kukata rufaa. Hata kama mahakama hii kwa namna yote ile nisingeona kama imenitendea haki, ningekata rufaa. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo.